Tumeshuhudia uongozi bora wa mwanamke mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ametudhihirishia kwamba wanawake wakipewa nafasi always wanaweza. Kuna wale wasichana ambao pengine wako nyumbani leo hii wanahitaji kusikia neno kutoka kwako kwa motivate kwamba na wao pia wanaweza kufikia zile levels. Unaambia kitu gani ambao wamekata tamaa wakiamini kwamba kila kitu mwanaume anaweza kukiongoza?
Kwanza ni dhana ambayo inatokea kwenye familia. Familia zimekuwa katika namna ya kipekee sana kuwaaminisha watoto wa kike kwamba hawawezi, watoto wa kike wao hawawezi kusimama wenyewe, hawawezi kusonga wenyewe. Kwa hiyo kutokea kichwani kwa familia zianze kubadilika na wanawake wenyewe wabadilike. Kwa hiyo ni makundi mawili ambayo yanapaswa kutazama. La kwanza ni familia zibadilishe mtazamo, lakini ya pili ni wanawake wenyewe wabadili mtazamo. Kwa mfano ambao umeutoa Mheshimiwa Rais, na si yeye tu, kuna wafanyabiashara wanawake wengi. Mheshimiwa Spika wetu ni mwanamke, na maeneo mengi tu yanaongozwa na wanawake na wamekuwa na mafanikio. Kwa hiyo familia zikitoa huo mtazamo kwamba mwanamke hawezi, mwanamke ni wa mwisho, mwanamke ni wa kusaidiwa tu, mwanamke sio mpambanaji, hata wanajeshi pia wapo wanawake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukibadilisha mtazamo na katika mfano mzuri ambao tunao wa Mheshimiwa Rais, tutakuwa katika mazingira yaliyo bora kabisa kwa kile tunachokihitaji.